Refresh.
Director JOOWZEY stepping on Refresh leo yupo kwenye top 5 kati ya madirector wa music video wanaofanya vizuri sana kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kupitia kampuni yake ya kushoot video ameamua kufanya video 5 kwa wasanii wachanga. Sasa leo kwenye Refresh ameielezea kiundani kuhusiana na mpango wake huo and the whole plan iko vipi.
Kwanza before Stukizi mimi ndo nilianza, nilitoa nadhani mwaka jana mwezi wa 12 kwenda Januari, nilitoa ofa ya video mbili ambazo nilishazishuti na zikatoka. Hizo nilizitoa tu kama zawadi yangu kurudisha kwa jamii. So before sijatangaza tena kutoa ofa video 5, kipindi natafuta sasa watu wa kuwafanyia video mbili zile za mwanzoni, nilipata request nyingi sana na nyimbo zilikuwa kali, wasanii ni wengi na ni wasanii wengi wazuri. Nikaja kugundua kumbe kuna wasanii wengi ambao tuko nao lakini wanakosa support. Wengine hawajui wafanyeje, wengine hawajui kushuti. Mwisho wa siku vipaji vinaishia tu mtaani. Kama kuna dogo mmoja aliniambia, brother, na kucheki wewe. Yaani wewe ndo mtu wangu wa mwisho, nikikosa hapo mimi ni basi, yani mimi nakata tamaa, nakata tamaa kabisa. So ile nilijisikia vibaya kweli, dogo ana kipaji, anajua kuimba, ana kila sababu ya kuwa msanii, lakini anakosa support. Huyo kikweli nimemchukua, nimempeleka studio, nimemshuti video mbili. Katika hao watano wote, huyo nimemshuti video mbili. Kwa hiyo nikaguswa, nikaona kumbe okay, mtaani kuna vipaji vingi lakini wanakosa support. Kwa hiyo nikajitolea mimi kusupport. Kwa hiyo nikashuti mbili, nikasema okay, bwana nikae vizuri, nitatoa tena offer 5. Na hizi 5 zikishatoka kuna 5 nyingine nitazitoa, nadhani nitazitangaza. Ndio maana nimerudi kusema kwamba nimeshafanya zile video 5, ziko tayari na wasanii watano na wa kuimba watatu, wa kuchana wawili. Ni video kali kabisa.
Ambao hawajulikani kabisa.
Hawajulikani kabisa. Nadhani mmoja tu ndo anafahamika sana, na yeye ameingia kwa sababu ana nyimbo kali sana, na nisingeweza kushuti zote za kuimba, kwa nataka nichanganye. Yeah.
Gharama zote tunalipia mwenyewe free kabisa.
Yaani kila kitu, yani hakuna msanii ambacho atalipia. Labda tu aje na nguo zake, lakini locations, equipment, kama kuna models na everything ni mimi nafanya.
Hii yote target ya JOOWZEY kufanya hivi ni ipi? Kwa sababu watu watajiuliza, JOOWZEY ameamua kufanya hivyo, kila mmoja anakuwa na malengo na kitu ambacho anachokifanya. Kiupande wako target yako kubwa ni ipi?
Target ni kusaidia vipaji. Target ni kusaidia vipaji kwa sababu mimi before nilikuwa na dream ya kuwa na record label kubwa sana ambayo ina wasanii hata 10, 15. So nadhani labda huu ndo mwanzo wa hiki kitu, lakini kwa sasa hivi nimeamua kusaidia.
Lakini JOOWZEY ameizungumzia pia video mpya ya Rayvanny I Miss You featuring Zuchu, na ilifanywa na director Ivan of course. Na hii inakuja baada ya kuwa na comments nyingi sana kuhusu Rayvanny kuchoma nyumba, ambapo kuna walimwengu wanasema kuwa ile sio nyumba, ni set tu ya nyumba imetengenezwa mapicha picha na nini. Yani kuna watu ambao hawaamini, lakini pia wapo wanaosema kuhusu rangi kuwa haijakaa vizuri and stuff like that, and the fact kwamba Rayvanny anadai ndo video yenye gharama nyingi zaidi iliyowahi kushutiwa Tanzania. So kuna watu ambao wanaonekana kupinga hii kauli. JOOWZEY, wewe ni video director, what do you have to say?
Unajua kila kizuri kuna namna ya kukitazama. Unajua Rayvanny ameisifia, amesema mpaka budget ni milioni 60. Kiuhalisia ile video story yake ni nzuri, iko poa. Mimi nimetoka tu, sababu Rayvanny nimemfollow, nimetoka tu nimeingia YouTube, nimesearch, nime preview, nimependa stories, nimependa nini. Makosa yapo, hakuna kizuri kisichokuwa na makosa, makosa yapo. Kwenye swala la kala kweli nadhani pana matatizo ya kuna tatizo kwenye picha. Film haiko vile. Nadhani lengo la director ilikuwa atengeneze cinematic, lakini sasa cinematic iwezi kumtegemea mtu wa kala, lazima uianze kuitengeneza wewe unapoanza kushuti. So tatizo limeanzia hapo kwanza. Lengo la Rayvanny, mimi nifanya naye kazi namjua Rayvanny yani hapendi vitu vidogo, anapenda vitu vikubwa. Kwa hiyo lengo la Rayvanny alikuwa yeye anataka cinema. Sasa kama sio mtaalamu sana cinema, unaweza ukajua labda ni giza giza tu only. Kwa mtu akikuwekea giza akikwambia cinema unaweza ukalizika. Yule ni mwanamuziki, sio videographer au sio director. Kwa hiyo director nadhani alifeel kwa kuanza kushoot akitegemea mtu akala atamaliza kila kitu. Hicho kitu kiukweli hakiwezekani. Na scene ya kuchoma ni nyumba ile ya ile kiuhalisia huwezi kuchoma nyumba.
Uhalisia jinsi ulivyo. Huwezi kwenda kumwambia mtu ataka kufuata wewe nyumba yako umejenga milioni 60 au milioni 100, 200, akwambia unachoma. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa ile sio nyumba imechomwa, ile ni set imetengenezwa, imechomwa. Wametengeneza continuity kwamba wameanzia ndani, wametoka ndani, Rayvanny kaingia ndani, ndani si nini kachoma moto. Wamefanya kwa design hiyo ujanja ujanja, lakini nzuri, wenye kuona wameona, wenye comment wenye comment. Mimi kitu nilichokiona tu continue cha mtu kuingia ndani, na ile nyumba ya nje ni vitu vili tofauti. Yaani nje ni pabaya, yani mtu anaingia ndani mlango wa kawaida, alafu akiingia kule ndani decoration ni nyumba ya kale ambayo kimsingi hatukutakiwa kuona kule nyuma kuko vipi. Japokuwa lengo lake yeye alikuwa anataka aonyeshe labda tayari amechoma, sio tu imekuja, amefanikiwa, lakini continuity ile kwamba anaingia ndani, afungua mlango anaingia ndani, hapale hapana.
Video ni kali sio kali?
Story kali. Story kali, mapungufu yapo kwenye baadhi ya shot, baadhi ya picha. Kawaida inatokea, lakini mimi napenda story na message yake. Kala mbovu, yani hiyo tusiongee uongo, kala mbovu.
Lakini hajaishia hapo Joowzey. Huu ndio ushauri wake kwa Ivan.
Na hiyo kala imetokana na director kutegemea kwamba mtu fulani atanifanyia, kwamba na shoot kwamba mtu fulani atatengeneza hiki. Sasa awaze nini amefanya, au next time asifanye hivi. Kama anataka kufanya kala aina fulani, maybe awasiliane na mtu wa kala, amwambie nataka theme ya aina fulani, nifanye nini, atamshauri shoot hivi, shoot hivi. Mimi sifanyi kala na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nikitaka cinema na butua, tunajua hapa ni low light, hapa nifanye nini, nifanye nini, nifanye. Naua mwenyewe.
Wewe unafanya kila kitu hadi editing.
Mimi na shoot, nafanya edit, nafanya professional color. Yaani mimi situmi project kwa mtu akanifanyie color, sio, hapana. Kila kitu namaliza mwenyewe. Na ndio maana mimi nikitaka cinema na butua.
Unadhani tunafeli wapi wa Bongo? Makosa ya yale unasema makosa ya kawaida yanakuwepo ni mengi sana. Nini tatizo? Ni kudharau kazi au kuna ile kuchoka? Sababu kuna ukiangalia video hadi kwenye filamu nyingine pia makosa ya kawaida yanakuwa ni mengi sana kuliko yale madogo.
Mimi nadhani umakini kwenye kazi. Umakini pia. Kiukweli hapo Ivan ameteleza mdogo wangu. Huyo unafiki ameteleza sana. Rayvanny iko proud kwa kile ambacho amekifanya. Nadhani budget iliyotajwa kama ni milioni 60 kweli milioni 20 30, naamini na uhakika atakuwa ameitoa kweli vile ambavyo.
Wewe una experience na haya mambo, hiyo milioni 60 kama una mashaka nayo au sio?
Ipi hiyo?
Milioni 60 kwenye ile video kama una mashaka nayo.
Inawezekana director kataka milioni 60, Rayvanny kampa. Sasa mimi namjua Rayvanny uwezo wa kutoa milioni 60, milioni 100, 40 ana uwezo huo. Sina mashaka na budget kwamba inawezekana haja, sio, mimi sina shaka nao sababu namjua Rayvanny. Shaka langu linakuja kwa mtekelezaji wa mwisho sasa ambaye ndio Ivan mwenyewe. Pale kiukweli ndugu yangu alitakiwa akae chini.
Refresh.